Hivi juzi Hassan Mwakinyo ameposti, amesema kwamba hataki mabondia ambao wanafanya uchambuzi, na amesema anataka mabondia ambao yeye anafikiri wangefaa kwenye uchambuzi kwenye pambano lake la tarehe 27, na najaribu kunukuu hapa ili nisiende kinyume na alichokisema. Anasema ombi la wazi kwa promota, sawa, kamtaja hapa Semunyu kwamba kutoka kwa familia ya Mogadishu pamoja na yeye CEO. Sawa, hatutaki wachambuzi mabondia mnaowatumia kwenye mapambano mengine, ikiwa itawaridhia, sawa, itawaridhia Azam wakupe kamati yao ya wachambuzi, yani Patrick Nyembela na timu yake. Ni watu wamekuwa na utashi wa juu zaidi, na ikiwa hakuna budi awepo bondia, basi kura zangu Nasibu Ramadhani, yani huyu ni bondia ndo anampendekeza namba 1, na ukikosa kabisa majibu nitakuletea wachambuzi wa ngumi kutoka Tanga. Wewe ni bondia mkongwe, wewe unafaa kuchambua pale ngumi zinapokuwa zinapigwa pale ulingoni, ukiwa karibu na waandishi wa habari, kwa maana wale wanaosimamia pambano hilo. Sijui hii ipoje poje, lakini wewe una uwezo wa kuchambua bila shaka.
Hilo bila shaka, kusema kweli, wapenzi ndio wanaweza kujaji au kujua kwamba mimi naweza au siwezi. Lakini kama yeye anaamua hivyo, lakini mimi sije kuona bondia anachagua, kwa sababu wale sio watakaoingia kwenye ringi, kwenye ulengo kwamba watakutetea, watakufanya. Wao wanaongelea tu, na hata hawezi kuongelea unazi, wataongelea ukweli, hawezi kuongelea unazi. Kama sasa uzuri ni wewe uko fiti, yeye yuko fiti, basi hamna cha kusema kwamba akiongea ndio utampiga mtu au akiongea ndio utapigwa. Hamna kitu kama hicho. Wewe ni kufanya vile ulivyofanya, umefanya zoezi la kutosha, una uwezo, basi unacheza ngumi zako unavyoweza na ulizofundishwa na kocha wako. Lakini kusema kwamba fulani asiongee fulani haina maana. Mimi naona haina maana.
Ukipata nafasi, kwa maana kwamba wasimamizi wa pambano hili la Hassan Mwakinyo tarehe 27 Zanzibar wakakuona kupitia Bongo5, lakini pia wakakumbuka kwamba kuna bondia mkongwe hapa, basi tumchukue yeye Rashid Matumla aje awe sehemu ya uchambuzi. Uko tayari?
Kwa hilo, kwa mfano kama ni kazi, niko tayari, kwa sababu hiyo haitamfanya yeye ashinde au ashindwe. Mtu hata akiongea vipi, lakini mikono ndio inatembea. Umefanya vipi mazoezi, kinachoangaliwa umetrain vipi na unacheza vipi na una uwezo gani, basi. Lakini sio kwamba mtu kaongea si kapigwa pakati si kafanya nini, hamna hiyo. Mimi naona hiyo haina maana yote. Haina maana yote kusema kwamba anachagua fulani, anachagua fulani. Naona mimi namwomba mdogo wangu atulie. Atulie, watu wanampenda sana katika boxing.
Hassan Mwakinyo
Hassan Mwakinyo anapendwa sana na watu. Anapendwa. Sasa yeye asijidondoshe kule kuongea sana, mara akasema hivi, mara asifanye hivi. Watu wanampenda sana kusema kweli, watu wanampenda. Na tangia alipofanya vizuri ile nani Uingereza, yani watu walikuwa wanampenda sana.
Uingereza.
Mimi pia ni shangaa hata mimi alikuwa na nguvu nzuri, alikuwa na nguvu, amejenga vizuri na kweli kapiga panchi. Hata siku hizi ilikuwaje? Kusema kweli, Mwakinyo siku kipindi hicho alichokuwa anacheza kipindi kile alishangaza watu kusema alicheza vizuri na akampiga jamaa vizuri tu na dunia nzima ikaona. Sasa mimi naomba achane na maneno mengi ya kusema kwamba akiingia kwenye ringi anamtaka fulani, anamtaka fulani. Yaani hata yule mtu akicheza pale, yaani mimi mdogo wangu nacho mwanangu, yani sio mdogo wangu, mwanangu. Asiongee sana. Asiongee sana, akiongea sana anafukuza wapenzi wake. Atafukuza wapenzi, anapendwa sana. Anapendwa kusema kweli, anapendwa. Mimi naomba asifanye hivyo.
Tumeona kwamba Kumekuwa na watu ambao wakihusishwa sana kwenye masuala ya kusimamia shughuli mbalimbali za mchezo wa ngumi nchini. Wewe ni bondia, bado una nguvu zako, kwa maana unaweza ukatoa mchango wako kwenye mchezo wa ngumi.
Sawa sawa.
Kama ilivyo kwa maana kuchambua mchezo wa ngumi, kuitwa na vyombo vya habari kuchambua mchezo wa ngumi, promoter kukuita kuchambua mchezo wa ngumi, lakini kuna shughuli nyingine pia ambazo unaweza ukashirikishwa kwa sababu una uzoefu na mchezo wa ngumi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Yeah.
Hili kwako lipoje?
Mimi niko free kusema kweli. Mimi niko free. Unajua mara nyingi hii boxing haitakiwi kuongea yule ambaye mtu ambaye anaendelea kucheza boxing. Yule anaendelea kucheza boxing anatakiwa kwenda kutoa maoni ya mwenzake, kutoa makosa ya mwenzake.
Kumbe haitakiwi mtu ambaye yupo kwenye boxing afu anaenda kumzungumzia, kumchambua mwenzie.
Haipendezi, haipendezi. Mwenzake kumchambua mwenzake.
Yaani
Hiyo mara nyingi wanakosea kwa sababu mtu bado unacheza, alafu leo ukamchambua mwenzako wakati wewe bado utakuwa na makosa.
kumchambua mwenzie.
Wewe bado hujaacha. Mtu aliyeacha yule kidogo na mwenye upeo kidogo ashafundishwa boxing nzuri na amefanya vizuri, yani ile kidogo inafaa kufanya hivyo, lakini kwa sababu ya boxing yetu basi tunakwenda hivyo, tutapelekwa pelekwa hivyo.
Boxing amefanya vizuri. Kwa nafasi nadhani zipo huko tayari, kwa maana kwamba ikitokea promoter wa Hassan Mwakinyo wa pambano lake akasema bwana Rashid Matumla tunakuchukua wewe sasa na kupeleka Zanzibar pale kwenye uchambuzi wa mchezo huu, uko tayari?
Yani nimekwambia mimi nipo tayari kwa sababu kwa hao ni vijana wangu, ni kama watoto wangu. Wanapokosa lazima niwaambie, kwa sababu mtu hawezi amekosa alafu namwambia anacheza vizuri anafanya, mimi hiyo sio. Hii siwezi. Namwambia mtu, unamtoa makosa pale anapokosea, anapotakiwa afanye, anapotakiwa aongeze kitu fulani. Ndio hiyo boxing inatakiwa hivyo. Unampa yani kama mtu anashinda, yani moral fulani hivi. Lakini sio kumchukia au sio kunani. Namwambia ni kuongea ukweli. Yeah.
Wewe ni mzoefu sana, umepigana mikanda kadha wa kadha, kwa maana kwamba hapo begani kwako una mkanda wa WBU
Yeah.
na nimeona kuna mikanda mingine mingi. Hebu
Kuna mwingine, kuna ule pale IBO, IB, IBO. Yes, IBO, IBU. Nimechukua na nimechukua South Africa. Hii nilichukua hapa nikaenda kutetea Italy, nikarudi nao. Yaani nimetetea Italy.
uliutetea Italy, pengine pambano lilikuwaje? Maana kuna mabondia hapa wanatamani kufikia level zako.
Pambano kwa mara nyingi mimi kama nimetrain vizuri, sinaga papara, sinaga papara, sinaga, natulia, ni utulivu tu. Nituwaga nafanya utulivu, basi nakwenda kufanya kitu kilichonipeleka pale. Na kweli nikampiga jamaa raundi ya pili, nikamaliza pambano raundi ya pili, basi. Kwa hiyo ya Italy narudi, yani miji yote, yani miji yote ilikuwa
Italy. Rashid. Miji yote.
Rashid. Yani zinaonyesha saa zote boxing yangu na niliyocheza. Yep.
Mwakinyo atapambana na Mbia Kanku tarehe 27.
Yeah.
Atapigania mkanda WBO bila shaka.
Yeah, okay.
Kwa sababu wewe ni mzoefu na umepita kwenye misukosuko mingi ulingoni, ushauri wako kwa Hassan Mwakinyo, kwa sababu huu ni moja kati ya mkanda ambao Mwakinyo anautamani kweli kweli, una ushauri gani kwa Hassan Mwakinyo?
Mimi nachomshauri kwanza, sijajua anacheza na bondia wa wapi. Unajua kuna hiyo jina mnitajia, lakini sijajua ni bondia wa wapi.
Mkongo.
Kongo of course wana bondia wazuri kiasi. Bondia wazuri. Mimi ninachomwambia Mwakinyo, watu wanampenda, asiongee sana, asiwe akaongea sana, watu wanampenda. Sasa sijushia azi kutokana na uwezo anao bado mdogo, uwezo anao. Naamini atulie tu, afanye mazoezi. Kipindi hicho kipindi cha kuongea sana. Sasa hivi abadilike kidogo, aonyeshe Watanzania kitu gani amebadilika. Afanye mabadiliko kidogo katika uongeaji wake, asiongee sana. Yeye aonyeshe Watanzania kwamba yeye ana uwezo, na kama ana uwezo basi watu watamuona siku hiyo.
Pengine wewe Una bondia yoyote kati ya hawa ambao tunawazungumzia vijana wa sasa hivi ambao unamhusudu, yani unamkubali sana, ama vijana wanasema mambo ya utimu, au wewe usingependa hilo?
Mimi nisingependa hilo, sipendi sana utimu. Napenda kijana yoyote anafanya vizuri, mimi kwangu babu kubwa, na anataka aendelee zaidi na zaidi na zaidi. Yep.
Na sasa ushauri wako kwa vijana, lakini pia nadhani ulinitajia kwamba umeshinda jumla mikanda mingapi?
Nishinda mikanda karibu 6, kuna mwingine anakaa nao baba huyu.
Kwa ushauri wako kwa hawa vijana ambao wanaibuka hivi sasa ni upi?
Ushauri wangu mimi ni kwamba boxing sasa hivi kusema kweli ile nani yetu imenani kidogo. Ile chachu yetu ya amateur, yani msingi wetu umeyumba kidogo, lakini ungekuwa hujayumba, mimi naomba angeanza kidogo, wanaingia kwenye amateur afu anakuja kwenye professional. Hasa ukiingia kwenye professional moja moja kwa moja ambapo hujajua yani wapi nipige vipi au nicheze vipi. Ndio boxing inaitwa ni kunyoosha mikono, lakini kuna upigaji wako, upigaji wake sio mradi unacheza tu. Kuna technique fulani unaonyeshwa, piga hivi, piga hivi, ingia hivi, sogea ndani, ingia kwenye tumbo, piga, fanya hivi, fanya hivi. Yaani uwezo. Tunataka mara nyingi tuone uwezo wa mtu. Na ndio maana hicho tunachoshindwa. Wakija hata wachezaji
Nje.
wa nje wanatushindia hicho. Sababu uwezo wao kidogo unakuwa mkubwa. Unakutana au sisi tukienda kwa mfano. Mara nyingi sisi wakija hapa kwa sababu na wachezaji wenyewe wanachaguliwa na kwa sio ile nani nganga kweli really.
Ngangari kweli.
Wanakuja ile madoshodosho kidogo kwa zile kidogo inakuwa sio. Lakini tukiendaga kwa mara nyingi kutoboa inakuwa si rahisi. Nataka ile mtu anakwenda kwenye boxing, anakwenda Uingereza, anakwenda wapi? Akifika pale anacheza ngumi kweli kweli, anasema yes, Tanzania kuna boxing. Yaani kitu kama hicho.
Kuna lolote pengine la kumalizia?
Ala kumalizia ni boxing sasa hivi inakuja vizuri. Sasa mimi naomba tu mapromota wao wa kweli, wasilete tena kama ile ya zamani, malipo ya mazuri, wasiwe na ile ubabaishaji.
Ya zamani.
Kwa sababu kwenye ringi ni siri yake mwenye boxer. Kwenye ringi inauma. Mtu anaambiwa boxer lakini uko ndani wewe na mpinzani. Sasa nani pale kidume, unaona?
Wawili tu.
Kwa hiyo inauma kidogo kwa sababu unapotoka pale umefanya mazoezi mengi, umeumia sana, umefanya nini, sasa lazima malipo yawepo vizuri.
Vizuri.
Watu walipwe na wasite tena ubabaishaji, kitu kama hicho.
Shukrani.